Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji ambaye ni mtazamaji wangu wa siku ya leo, nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo haujambo, umejikita kimasomaso kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndugu yangu, kwa majina naitwa Upendo, nimeokoka na mpenda Mungu. Ni matumaini yangu ya kwamba haujambo kama nilivyosema hapo awali. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni wa ajabu. Ndipo tena amekupa nafasi nyingine ya kuweza kusikiliza neno, na ndio maana umekuwa hai, sio kwa neema yako, bali ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba tunaishi sote kwa neema ya Mungu. Lakini kumbuka pia Yesu alikupenda, na ndio maana anaendelea kukuweka hapo ulipo, sio kwa nguvu zako, bali kwa neema yako peke yako. No, Mungu ndiye anayekuweka hapo. Kumbuka Mungu alimtuma mwanae wa pekee ambaye ni Yesu Kristo ili aje atukomboe mimi na wewe tuliokuwa katika dhambi. Ndugu yangu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba umejikita ili kwamba uweze kusikiliza kile ambacho Mungu amekuandalia leo. Wewe uliye safarini, wewe uliye nyumbani, wewe ambaye umelala, ni matumaini yangu ya kwamba utaamka salama, na wewe ambaye unasafiri utafika salama, na wewe ambaye upo nyumbani, ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo upo salama. Kumbuka kwamba naja mbele yako ili kukupa kile ambacho Yesu amekiandaa kwa ajili ya kazi yake iendelee mbele. Ndugu msikilizaji, kumbuka kwamba majira haya au nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Ndipo nimechukua fursa hii nije mbele yako kukukumbusha kwamba shikamana na Mungu. Ndugu msikilizaji, najua yamkini unajiuliza maswali mengi. Kijana huyu, mtumishi huyu anatokea wapi? Yeye ni nani? Na majibu machache tu. Mimi naitwa Upendo, naitwa Upendo Kiza, naishi Marekani kwenye jimbo la Ohio. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka na mpenda Mungu kama nilivyosema awali. Kumbuka kwamba majira haya, nyakati hizi ni nyakati za wewe kutafakari na kushikamana na Mungu. Basi ndugu msikilizaji, ni wakati mzuri tena wa kulisikiliza neno la Mungu, tuweze kuchangia katika dakika hizi 30 ambazo tumeletewa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndugu yangu msikilizaji ambaye ni mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo umejikita kimasomaso kabisa kusikiliza sauti ya Mungu au kusikiliza neno la Mungu. Basi unaweza ukafungua Biblia yako, unaweza ukafungua taratibu Biblia yako ili kwamba tupate kushare 1 2 3 kwa kile ambacho Mungu amekiandaa kwa kazi yake. Lakini pia ndugu msikilizaji wangu, kabla sijaendelea, ni matumaini yangu ya kwamba ulikwenda kusikiliza awamu yangu ya kwanza ambapo nilikwenda kusema kwamba utajiri wapatikana wapi? Hilo lilikuwa kama ni swali tulikwenda kuulizana mimi na wewe kwamba utajiri unapatikana wapi.
Tukakwenda kupata majibu, wewe ambaye yamkini ulikuwa upo na wewe ambaye yamkini ulikuwepo, basi ni faida kwako kuweza kusikiliza hili. Najua kwamba tulikwenda kusema kwamba utajiri unapatikana kwa Mungu, maana yeye ndiye tajiri. Asante sana. Tukasema kwamba utajiri haupatikani kwa shetani. Unapoupata kwa shetani, jua kwamba hayo ni mazingaombo, ila utajiri unapatikana kwa Mungu, maana Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasema kwamba nchi na vyote ni mali ya Mungu, dunia na wote wakao ni mali ya Mungu. Haleluya. Msikilizaji wangu, sitokuchosha hapo ulipo. Nilitaka tu nikukumbushe yale tuliyojifunza siku ile, na wewe ambaye au kujifunza unaweza ukabonyeza link hapo chini kwenye YouTube channel yangu ya Upendo Kiza, unaweza ukaangaliza hapo chini hilo somo linalosema kwamba utajiri wapatikana wapi. Basi tufungue Biblia yetu ili tujikite sasa na habari njema, habari za Mungu. Kabla sijaendelea, ningekwenda kuomba Mungu, maana yeye ndiye anayetupa nguvu na kibali kwa ajili ya kazi hii. Basi tuende kumshirikisha sote kwa pamoja. Ningekuomba ufumbe macho ili tuweze kwenda sambamba. Baba, tambua majira haya, nyakati hizi Mungu, naja mbele zako kwa ajili ya kazi yako. Tazama, mimi ni mwanao, umenichagua ili nikutumikie, na ni wakati mzuri sasa nimekuja mbele zako ili kuwalisha wana wako lile uliloliandaa kwa ajili ya kazi yako iendelee. Baba, mimi sina dawa yoyote, bali dawa ni wewe. Nguvu zangu zinatoka kwako. Ninahitaji uendelee kuniweka nguvu na kunisaidia ili niseme yale uliyokusudia kwa mapenzi yako. Na msikilizaji wangu, endelea kumpa nguvu, endelea kumpa masikio ya kiroho ili aweze kusikia yale uliyokusudia. Neema yako na baraka zako zitufunike sote, nikiomba na kuamini katika damu ya Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba ujambo wewe ambaye u safarini, wewe ambaye u nyumbani, ni matumaini yangu ya kwamba ujambo. Lakini pia wewe ambaye unalala, sina shaka kusema kwamba utaamka salama, maana mwaka huu tunakwenda kumaliza salama kwa kishindo kikubwa sana. Basi ningekuomba ushike Biblia yako, tutakwenda kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 6. Biblia inasema kwamba palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Tou, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi zabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Heli, Ofni na Finehasi, Makuhani wa Bwana walikuwako huko. Ana siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana umpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake umchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba umekwenda kusikiliza maneno haya. Kumbuka kwamba leo tuna somo letu nzuri sana. Ningekuomba unifate kwa makini msikilizaji wangu. Leo tuna somo nzuri sana linalosema ya kwamba Bwana anachukizwa na ahadi za uongo. Bwana anachukizwa na ahadi za uongo. Au unaweza ukasema Mungu anachukizwa na ahadi za uongo. Mungu anachukizwa na ahadi za uongo. Haleluya. Yamkini wewe ni mwanadamu, ulikwenda kumlilia Mungu, ukamwahidi Mungu, ukamwambia Bwana, nitakutendea hichi, nitakufanyia hichi, lakini au kutekeleza kile ambacho ulichokisema. Basi katika kuona andiko hili tumekwenda kugundua kwamba kulikuwa na wake wawili ambao ni wake wa Elkana. Kulikuwa Ana na Penina. Biblia inatuambia kwamba Elkana alimpenda sana Ana kulikoni kumpenda Penina, lakini wote walikuwa ni wake wa Elkana. Lakini Ana alikuwa amefungwa tumbo na Mungu. Ina maana Ana alikuwa azai, Ana alikuwa ni tasa, sio kwa matakwa yake, bali Mungu ndiye aliyemfunga Hana kutokuzaa. Hivyo basi Penina umcheka Hana mara kwa mara, umdhihaki Hana, maana Hana alikuwa azai. Bwana Yesu atuhurumie. Penina alikuwa akimcheka Hana mara kwa mara, maana Hana alikuwa hazai. Lakini pia Penina alikuwa ni mke wa Elkana, maana Elkana alikuwa na wake wawili kama nilivyosema awali. Mmoja alikuwa akiitwa Ana ambaye alimpenda zaidi, na wa pili akiitwa Penina ambaye yeye alikuwa anazaa, ila Ana alikuwa azai. Ana alikuwa ni tasa, ambapo Ana alifungwa tumbo na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji, kumbuka somo letu linasema kwamba Mungu anachukizwa na ahadi za uongo. Hivyo basi Hana alikuwa analia mara kwa mara. Kuna wakati akawa anajifungia ndani ya nyumba akimwomba Mungu kwa uchungu sana, analia, maana alikuwa akikwea mbele za Mungu mara kwa mara. Ina maana alikuwa akimwomba Mungu mara kwa mara, tena kwa uchungu sana. Ana alikuwa ni tasa, lakini alikuwa anahitaji mtoto.
Alikuwa akimwomba Mungu ili aweze kumpa mtoto. Hivyo basi kuna kipindi mewe akamkuta Hana analia. Analia sana. Akamwambia Hana, wewe umelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hana akasema kwamba mimi sijalewa wala sina kileo chochote, bali namlilia Mungu wangu. Haleluya. Maana nina imani kwamba Mungu atanipa mtoto tu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba Hana hakukata tamaa, maana Hana alikuwa akimlilia Mungu mara kwa mara. Hana ambaye ni mtumishi wa Mungu alikuwa akimlilia Mungu mara kwa mara. Lakini ilifika kipindi akamtolea Mungu nadhiri. Akamwambia Mungu, Baba, utakapokumbuka teso la tumbo langu, utakaponipa mtoto, nami huyu mtoto wembe hautakuwa juu yake, lakini pia mtoto huyo nitakupa wewe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hana alikwenda kumtolea Mungu ahadi. Hana alimtolea Mungu ahadi, akamwambia kwamba utakaponipa mtoto huu, na huyu mtoto nitakupa pia nawe Mungu. Haleluya. Na mtoto huyo nitamwita Samueli. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana Hana halimlilia Mungu, alikuwa akihitaji mtoto. Na kweli Mungu alisikiliza machungu ya Hana. Ingawa Penina alikuwa akimdhihaki Hana, Penina alikuwa akimcheka Hana, akimkashifu Hana kwamba Hana hazai. Lakini Mungu alisikiliza mateso ya Hana. Mungu alisikiliza kilio cha Hana. Mungu alisikiliza sauti ya Hana. Mungu alimtetea Hana. Ina maana Mungu alimpa Hana uzao. Haleluya. Kumbuka somo letu linasema kwamba Mungu anachukizwa na ahadi za uongo. Yamkini wewe ndugu msikilizaji ambaye ni mwenzangu, mtazamaji wangu, ulimwahidi Mungu, ulitoa ahadi na Mungu, ukaona kwamba Mungu hakuoni. Mungu anakuona, maana yeye ndiye aliyekuumba. Kama namna gisi Mungu alivyomuumba Hana, alimuona Hana na Hana akamtolea Mungu ahadi, akamwambia kwamba he Mungu, endapo utakumbuka teso langu, endapo utakumbuka machungu yangu, endapo utakumbuka machozi yangu ninayokulilia usiku na mchana, na ukanipa mtoto, huyo mtoto ambaye utakayenipa nitakurudishia naye. Haleluya. Hana alitoa ahadi kwa Mungu, alitoa nadhiri kwa Mungu, na ahadi ambayo alikwenda kuitoa Mungu, ahadi hiyo Mungu alikwenda kumsikilizia nayo. Ina maana Mungu alimtimizia ahadi hiyo, na mtoto kweli Mungu alimkabidhi, akaitwa Samueli. Haleluya. Na hivyo basi Mungu mtoto huyo hata wembe kwelikweli au kupita juu yake. Na Mungu alimpenda sana Samueli na akamwinua. Haleluya. Akawa mfalme. Haleluya. Sasa wewe ambaye ni msikilizaji wangu, yamkini ulikuwa na shida nyingi, ulikuwa na matatizo mengi, ukamlilia Mungu kwa uchungu, ukamhitaji Mungu, ukasema, Baba, tizama teso langu, mimi sina uzao, nikipata ujauzito, Mungu, mtoto huu atakutumikia. Kweli mtoto akakua, ukamlea. Alipokuwa mkubwa, Hukutaka kufuatilia mtoto, ukamwacha. Lakini Mungu anakuona katika hali ambayo ulikwenda kumtolea. Kumbuka ndugu yangu, somo letu linasema kwamba Mungu anachukizwa na ahadi za uongo. Kwa nini umdanganye Mungu? Kwa nini umtolee Mungu nadhiri na ukose kutimiza nadhiri uliyotoa? Maandiko yanatuambia kwamba unapotoa nadhiri, kuwa mwepesi kuikomboa nadhiri uliyoitoa, maana Mungu hachelewi na wale ambao wanapokwenda kusema na wanakosa kutoa. Mungu anasikia, Mungu si kiziwi. Yeye ndiye aliyekuumba, anajua ni yapi ambayo wewe umekwenda kumwomba na lazima akutimizie, lakini anaangaliza muda wake. Hutakwenda kumshurutisha Mungu, hapana. Mungu anakwenda na muda. Yamkini wewe umemuomba kwa sasa, sio kwamba atakupa kwa sasa. Anaangaliza imani yako, anaangaliza namna gani wewe unavyokwenda ukimwendea mara kwa mara. Yamkini umemwendea leo na ukaacha, na kweli umemwomba Mungu, Mungu akakupa kile ambacho ulichomwomba, na ukamwahidi ya kwamba Mungu, nikifika Ulaya, Mungu nikifika Asia, Mungu nikifika Marekani, Mungu nikifika Afrika, nitakutumikia. Lakini la hasha, umekataa kumtumikia Mungu. Kwa nini ndugu msikilizaji? Kwa nini ndugu mtazamaji wangu ambaye ni Mkristo mpendwa, unajiita wewe ni Mkristo? Ulikuwa ukimfuata Yesu, ulikuwa ukienenda pamoja na Yesu, lakini ulipopata nafasi ukamwacha, ulipopata mali ukamwacha, ukamdharau Yesu. Ndugu yangu, Yesu anakuona. Majira haya, nyakati hizi ni nyakati za kupaza sauti ya Mungu. Nyakati hizi ni nyakati ambazo Mungu anataka sasa umtumikie. Umemdanganya vya kutosha, umemwahidi lakini hautimizi yale ambayo ulikwenda kumtendea au kusema. Timiza yale uliyoyasema ndugu yangu, ili kwamba hasira ya Mungu isije juu yako. Hacha nikuambie, Mungu anachukizwa na ahadi za uongo. Kwa nini umwahidi Mungu na ukose kutimiza? Umelia, Mungu amesikia kilio chako na amekutendea kama alivyomtendea Ana. Na kweli Ana alipata mtoto akamwita Samueli, na kweli Samueli alikuwa ambapo ni mtu ambaye alikuwa mfalme, Mungu alimbariki. Na wewe pia Mungu amekubariki, amekupa yamkini utajiri, amekupa mali, amekupa fedha, amekupa majumba, amekupa magari, amekupa mali nyingi sana, lakini umekataa kumtumikia Mungu. Ahadi uliyoisema, ahadi uliyotamka katika kinywa chako mwenyewe, umekosa kutenda. Kwa nini ndugu yangu? Acha nikuambie, Mungu si kiziwi wala Mungu si kipofu, anakuona yale uliyoyasema. Ni wakati mzuri sasa wa kuyarejea na kuyatenda, ili kwamba Mungu aseme, hakika mwanangu, acha nijivunie, maana ametekeleza yale niliyokwenda kusema naye, amekwenda kuyatenda kweli kweli. Yaani ahadi ambayo ameniahidi ametenda. Haleluya! Ndugu yangu, kwa nini umdanganye Mungu? Kumbuka Anania na Safira. Anania na mke wake walikwenda kumwahidi Mungu, tutakapopata mazao Mungu tutakutolea. Na kweli walipata mazao, lakini walikwenda kumficha Mungu. Yamkini Mungu amekuwezesha hapo ulipo, ukasema, Baba, nikifanya kazi hii, nikipata nafasi hii, Mungu hakika takutolea kitu fulani. Umekwenda kutamka katika mdomo wako, lakini umekosa kutekeleza yale ambayo ulikwenda kuyatamka. Sio kwamba Mungu hakuoni, Sio kwamba Mungu hakusikii. Haleluya! Mungu anakusikia, Mungu anakuona, Mungu anajua yale ambayo uliyotamka, maana yeye ndiye aliyekuumba. Anajua thamani ya siku zako, anajua thamani ya miaka yako. Yamkini umekwenda kumwahidi Mungu na ukakosa kutenda, ndipo ambapo unapata magonjwa, ndipo ambapo unatembea unajikwaa mara kwa mara, unakosa kupata mwelekeo wowote ule, maana umemdanganya Mungu, na Mungu hadanganyiki, maana Mungu ndiye ambaye anayejua maisha yako. Ndugu yangu, acha nikuambie, tekeleza yale uliyoyasema ili fimbo ya Mungu isije juu yako. Kumbuka, Mungu anakudai, maana ulimwahidi siku nyingi, lakini unakosa kutekeleza yale uliyoyasema. Ndugu yangu, umekuja Ulaya, bara la Ulaya umefika, hutaki kumtendea Mungu kazi. Umekalia ni kazi tu ya kupata fedha, lakini kusema kwamba neno la Mungu lisonge mbele ili wale wasiookoka wapate kuokoka, umeshindwa kwelikweli ndugu yangu. Kwa nini? Acha nikuambie, Mungu ana maisha yako. Mungu ndiye ambaye anajua thamani ya siku zako. Unapokuwa umelala, jua. Unapokuwa unalala, sio kwamba unajilaza peke yako, ni Mungu ndiye anayekulaza. Pia unapokuwa unaamka, sio kwamba unaamka peke yako, bali Mungu ndiye ambaye aliyekuamsha. Kwa nini umdanganye Mungu? Kwa nini umkosee Mungu? Ulikuwa na maisha ambayo ni ya kudumu sana, maisha potofu sana, maisha mabovu, lakini Mungu amekuinua, Mungu amekuwezesha ndugu yangu. Ukamdharau Mungu, ukamwacha Mungu. Mungu amenituma kukuambia ya kwamba ni wakati sasa wa kumtumikia. Mungu amenituma kukuambia sasa kule ulikoangukia toka, ili kwamba uje. Alisema ya kwamba njoni nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Maana mizigo ulionayo imekuwa mizigo ambayo iko juu yako. Sasa unapoileta kwa Yesu, Yesu atakupumzisha, atayapumzisha. Ndugu yangu, shikamana na Mungu, timiza ahadi ulizokwenda kuzisema kwa Mungu, ili kwamba Mungu akusaidie, ili kwamba Mungu ajivunie kwamba mwanangu yale aliyoyasema ameyatimiza, ahadi alizozisema amezitimiza. Kumbuka majira haya shetani anatembea akiwa mwenyewe. Sasa usiposimama imara kushikamana na Mungu, usiposimama imara kumtangaza Mungu, Mungu atakudai. Tunaona ndoa za jinsia moja, unayasikia tu, lakini utamani kusema ili kwamba watu waache. Watumishi wa Mungu wanapaza sauti, wewe unaikalia kuwacheka. Kwa nini? Kwamba yamepitwa na wakati. Wewe, hata nikuambie, wewe unayesikia unakosa kuyakemea, ndugu yangu, nawe pia unatenda dhambi, maana umesikia umekosa kukemea, nawe pia umetenda dhambi. Lakini unaposikia na kukemea, Mungu atakuwa anajivunia wewe. Majira tulionayo, nyakati tulizo nazo ni nyakati za kubadilika, ili kwamba Yesu apate kujivunia wewe ambaye ni mtumishi wake. Haleluya. Ndugu yangu, sina muda wa kukuchosha, ila tu nataka nikukumbushe kwamba ahadi ulizokwenda kuzitoa, maneno uliyokwenda kuyasema yatimize, maana Mungu achelewi na wale ambao wanasema maneno ya uongo, na maneno hayo ambayo wanaoyasema si kwamba Mungu ayasikia, anayasikia, lakini anataka ukisema maneno na yakiwa ni ya ukweli yatekeleze hapo kwa hapo, hata kama itachelewa, lakini Mungu anajua, maana yeye ndiye aliyekuumba, anajua kile ambacho unachokiongea. Chochote ambacho unachokiongea Mungu anakiandika, anakinakili, tena anafikiria vizuri zaidi sana, tena zidi yako. Sidhani kwamba Mungu hajui, Mungu anajua, lakini anataka kwamba wewe ambaye ulianguka uje kwake, maana Anajua kwamba ulianguka, ulianguka, umemwahidi lakini umekosa kutenda yale uliyokwenda kumwahidi. Hivyo basi njoo kwake ili akupumuzishe, maana alisema kwamba njooni nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nami nitakwenda kuwapumuzisha. Ndugu yangu, acha nikuombee, maana wewe ambaye ulianguka, wewe ambaye uliyekwenda kutoa nadhiri kwa Mungu ukakosa kuitimiza, basi acha nikuombee ili kwamba yale uliyoyasema uyatende sasa mwaka huu, maana tunafika ni mwaka ambapo ni mwaka 2024 ambao unakaribia, na mwaka huu uwe ni mwaka wa mabadiliko kwako. Basi acha nikuombee, na wewe ambaye unaendelea kutimiza nadhiri hizo, endelea hivyo hivyo ili kwamba Mungu apate kujipatia. Acha nikuombee. Baba, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu, tunakushukuru kwa neema na baraka zako za ajabu. Tizama uko Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme. Ni wakati mzuri ambapo tumekuja kusikiliza neno lako linalosema ya kwamba mfalme wa wafalme, Mungu anachukizwa na ahadi za uongo. Tizama wana wako wanasema ahadi ambazo wanakosa kuzitekeleza, na wale ambapo wamesema Mungu wakashindwa kutekeleza, endelea kuwarehemu, endelea kuwasamea, ili kwamba pale walipoangukia Mungu wapate kuinuliwa. Maana wewe ulisema ya kwamba umoja akianguka utakuwa tayari pia kumuinua. Inua mama yule, inua baba yule, inua mtoto yule, inua mjakazi yule, inua kila mmoja. Wewe ni Baba wa wafalme, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye rehema. Tunajua ya kwamba Baba, hakuna kinachokushinda, hakuna kinachofichika ukakosa kukifichua. Wale ambapo ni wanao wamesema maneno ambayo wamekosa kuyatekeleza, basi Yesu endelea kuwasamea na uendelee kuwakumbusha hapo walipo, ili kwamba mwaka huu ambao tunapoingia wa 2024 uwe ni mwaka wa mabadiliko kwao, na yale walioyaongea, yale walioyasema wapate kuyatekeleza. Asante Bwana Mungu utatenda. Asante Bwana Mungu utakuwa msaada, utakuwa kimbilio, maana ulisema ya kwamba njooni nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Tena ukasema ya kwamba watu wangu hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa, hawatakopa bali watakopesha. Basi wote Mungu ambapo wanaojivunia wewe uendelee kuwainua, ili kwamba safari yao ipate kuwa safari nzuri mwaka huu. Ninaamini ya kwamba Mungu utakuwa msaada, hujawahi kushindwa, hujawahi kukosea, maana wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo mwisho. Neema yako yafunike, baraka zako ziwafunike. Nikiomba na kuamini katika damu ya Yesu Bwana